Roman Catholic au wengine wanaita kanisa la Kikatoliki ni kanisa kubwa sana nchini Tanzania, lakini pia duniani kote. Kanisa hili ni wengi wanazungumza ni kama kanisa mama, yani ni kanisa la zamani sana na hata kabla ya Kristo lilikuwepo. Kanisa la Roman Catholic limekuwa likihusishwa sana na imani za Freemasonry. Hebu kwanza nikujuze ilikuwaje, kwa nini wanazungumzia kwamba kanisa la Roman Catholic linahusishwa na Illuminati au Freemasonry. Labda nianze kwa kusema Freemason ni shirika ambalo mambo yake ni siri kuu. Mimi nilifanya utafiti kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye mitandao mingine ya televisheni, yani TV kubwa duniani, hata BBC, CNN na chaneli nyingine nyingi kubwa. Nikafuatilia historia yao kama inavyoonyeshwa. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye makala zao, ilikuwa katika television za magharibi, pamoja na kuongea na watu waliofuatilia kwa karibu mambo yao. Kwenye maelezo yao kwa nje, Freemason yani Masons walijitangaza kama shirika zuri tu. Naomba niorodheshe kidogo ni nini wanachokizungumzia hapa. Ni kweli Freemasonry kama ilivyo maana yake, kwanza ilikuwa ni kundi la mafundi waashi, yani Masons. Kwa lugha nyingine wanajitambulika kama wajenzi huru. Walikuwa ni wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ujenzi wa mahekalu na mahandaki ya zama hizo zinazoitwa kwa kizungu, yani medieval times. Niliambiwa walikuwa ni watunzaji wa pesa za kanisa Katoliki, kwani walikuwa wanajenga mahekalu, yani cathedrals za Wakatoliki na mabenki, mahakama ya kuhifadhia pesa pamoja na kuzikia, yani catacombs. Niliambiwa wanaweza kujenga hayo mahandaki kwa utaalamu mkubwa kiasi kwamba ukiingia ndani ya hayo mahandaki bila ramani unaweza ukashindwa kutoka, hata unaweza ukapotelea humo humo ndani usiweze kutoka tena. Hicho ndicho kilikuwa ni kiwango cha utaalamu wao. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo linawafanya watu wengine waamini kwamba Freemason wana uhusiano mkubwa na kanisa la Katoliki. Na hii imezungumziwa duniani kote. Kama mimi nadanganya, basi ingia, andika sehemu yoyote ile, kama ni kwenye Google au kwenye mitandao mingine mikubwa, ukaangalia uhusiano mkubwa kati ya kanisa la Roman Catholic au mapadri wakubwa duniani. Kama sio mapadri, basi papa, uhusiano wao na Illuminati au Freemasonry. Kwanza wameweza kutumia ishara za kifreemason kubwa kabisa duniani. Ishara ambayo naizungumzia hapa ni alama kubwa kabisa ambayo imezungumziwa hata kwenye Biblia, alama au chapa ya 666. Hii ni nembo ya mpinga Kristo, lakini tumeona kwa mapapa wengi wakitumia hii ishara wanapokuwa katika maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye mikusanyiko ya watu. Lakini sio hiyo alama tu, ambapo wameonyesha wakitumia pia alama ya 11 ambayo ni alama kubwa kubwa sana katika ulimwengu wa Illuminati au Freemasonry. Alama hizo zote zimekuwa zikitumiwa pamoja na viongozi wengine wakubwa duniani kote. Nikizungumzia viongozi wakubwa, yani maraisi duniani kote. Tazama hii picha, ni picha ya Barack Obama. Hii picha ni haina tofauti na picha hii unayoiona ya Papa akiwa pamoja na watu wengine duniani. Mtazamaji, yawezekana bado huelewi. Hii ni 11 11 ambayo hii alama amekuwa akiitumia hata Donald Trump ambaye ni rais wa sasa hivi nchini Marekani. Ni alama kubwa, ni nembo kubwa na ina nguvu kubwa katika ulimwengu wa Freemasonry. Na hizi alama zote anakuwa akizionyesha anapokutana na watu wengi, yani akiwa kwenye hadhara ya mkusanyiko wa watu wengi, na ndipo anapoweza kuzitumia. Huyo ni Papa wa dunia, yani ni kiongozi mkubwa wa Katoliki duniani kote. Mtazamaji, na hizi ishara na hizi alama zinaonyeshwa na viongozi wakubwa wa kanisa la Roman Catholic, lakini na ndiyo maana watu wengine wanahisi kama hizi ni ishara ambazo zinatumiwa na viongozi wakubwa ambao wanaliongoza kanisa la Katoliki, huwa huenda wapo katika chama kikubwa duniani, chama cha siri kubwa duniani, yani Freemasonry au Illuminati. Nikukumbushe kwamba huyu ni Papa na ni kiongozi mkubwa duniani, yani kiongozi wa kanisa la Roman Catholic ambaye ndiye nguzo yao kubwa, yani akitamka jambo lolote wanakubali na lazima watii kwa sababu kiongozi kasema. Hizi ishara ni ishara za Kifreemason. Hizi alama ni alama za Freemason. Tazama hizi picha na utazame hizi picha za huyu Papa wa dunia. Mtazamaji, haya yanayozungumzwa yawezekana usielewe, ila haya yote ni vitu vya kweli ambavyo vinazungumziwa na vina ukweli kabisa. Rudia kuangalia hizi picha kwa umakini. Huyu ni Papa ambaye ni kiongozi mkubwa wa kanisa la Roman Catholic. Yawezekana bado unachanganyikiwa, na hawa ni viongozi wengine wa kanisa la Katoliki. Tazama picha zao na hakika utaelewa ni nini kinachozungumziwa. Hizi zote ni picha ambazo wamepiga kwa wakati tofauti tofauti, na ndio maana watu wengine wanaamini kabisa kanisa la Katoliki lipo chini ya Illuminati au Freemason. Lakini si kwamba wote wanaoabudu katika kanisa hilo wapo chini ya Freemason. Rahasha, sijamaanisha hivyo. Mimi namaanisha viongozi wakubwa wa kanisa la Roman Catholic kwamba huenda wapo chini ya Illuminati au Freemasonry, na ndio maana wanatumia hizi alama, wanatumia hizi ishara ambazo ni ziko chini ya Illuminati au Freemasonry duniani. Na ukiangalia hata historia hii ya Freemason imetoka katika hilo eneo, yani imetokea katika kanisa la Roman Catholic, yani walikuwa ni wajenzi huru wa katika hilo kanisa la Roman Catholic. Mtazamaji, yawezekana ukawa umevurugwa akili yako, umechanganywa, hauelewi kipi cha kufanya. Sikwambii uhame kwenye hilo kanisa. Ninachokwambia ni kwamba yawezekana hao viongozi wapo chini ya Illuminati au Freemasonry, na kiasi kwamba wewe usijue chochote, ukawa unamwabudu Mungu wa kweli, lakini viongozi wako wakubwa wako chini ya Illuminati au Freemasonry duniani. Kama una maoni yoyote, una kitu chochote, dukuduku lolote, unaweza ukatoa comment hapo chini na sisi tukajua nini maoni yako. Lakini jambo lingine, hebu tazama kanisa la Roman Catholic katika kuta zao ndani ya kanisa kuna michoro mingi sana ambayo michoro hiyo iko inatumika katika maeneo mengi ya Illuminati au Freemasonry. Tazama vizuri ndani ya kanisa kuna michoro mingi ajabu ya kitofauti ambayo watu wengi wanaamini kabisa iko chini ya Freemasonry. Mtazamaji, nina hakika utakuwa umepata jambo. Sikwambii uhame kwenye kanisa, endelea kusali. Yawezekana wewe unaendelea kusali kwa Mungu anayeabudiwa, anayestahili. Toa maoni yako, ni kuache kwa kusema endelea kutazama video zingine zilizopo kwenye hii channel. Asante, bye bye.